Naam, shukran sana Nancy Ochido kwa maandalizi ya taarifa hiyo. Na tukizidi kusonga mbele ni kwamba aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya ardhi nchini Profesa Mohamed Swazuri atasalia rumande kwa siku 7 zaidi. Hii ni baada ya mahakama ya juu kumnyima Swazuri pamoja na maafisa wengine bondi kufuatia kesi ya ufisadi inayowaandama. Swazuri alikamatwa Jumatano iliyopita, anatuhumiwa kwa njama ya kuihadaa na kuifilisi Wizara ya Ardhi kima cha shilingi milioni 109, pesa ambazo ziliibwa kwa kampuni ya Tondo Carriers kama fidia kwa ujenzi wa barabara. Upande wa mashtaka ulitaka Swazuri kulipa shilingi 12,000 kama bondi, jambo ambalo upande wa mashtaka ulisema inakiuka, kwani adhabu hiyo ni kali sana. Wengine waliokamatwa pamoja na Swazuri ni Lilian Kaverenge, Michael Lolo, mfanyabiashara Samuel Rungondo, wakili Catherine Wanjiru, Salome Nunubi pamoja na Tom Aziz, wote kutoka Wizara ya Ardhi.